Dakika 4 zimeongezwa kuitamatisha safari ya dakika 45 za kwanza mpaka sasa, teka magoli. Osimhen mshambuliaji digi digi Ibrahim Doumbia akiwapa furaha mashabiki wa Simba Sports Club. Inapigwa follow kuelekea katika lango la Simba, anazisha laka laka Ahmed Pipino yuko chini, Rushine Stanley Derek yuko chini, Rushine Derek, lakini tayari taratibu ananyanyuka. Dakika 4 tu ndizo ambazo zimeongezwa na tayari amekwisha nyanyuka Rushine Stanley Derek, mzaliwa wa Pretoria pale Afrika ya Kusini, nyota wa zamani wa Abafana Ba Styles, Cabo Yellows, Yellow Nations, The Brazilians, Masandawana, Mamelodi Sundowns. Umerika mpira kwa upande wa Singida Black Stars katikati dimba, Ahmed Pipino anaambia wenzake njoo bado cheze mpira, anapoteza mali ile. Wanazunguka tena kwa Raiwa tena kwa Ahmed Pipino, anagusa mpira kwa uzuri kabisa kwa Chama, anagusa anachelewa. Kanada bado iko on. Anaambiwa twende Pipino Ahmed anaugusa tena mpira kwa uzuri sana kwake tena kwa Ibrahim Ndindi. Anajaribu kucheza mpira kwa uzuri sana kwake James Mwashinga, anamwachia tena kwa haya, anaambiwa cheza. James Mwashinga anacheza na mlinda mlango wake Yoda Amos. Yoda anapiga mpira juu juu kabisa tena kwa anaweka bado kwenye deep freeze, anachelewa mwenyewe Anis Aliura. Inagusa mpira kwa uzuri sana kwa Ibrahim Ndindi. Anasogeza mali, cheza mpira nyuma kabisa kwa mlinda mlango Yoda Amos. Anaisogeza kwanza kwa James Mwashinga. Mwashinga anakwenda na mpira, James anakwenda na mpira, Mwashinga anaitambaliza mpira kwa uzuri sana kwa Miraji Hassani. Anajaribu kucheza tena huku na James Mwashinga anasogeza mpira kwa uzuri sana kwa Ibrahim Ndindi. Anajaribu kucheza tena kwa James Mwashinga. Mwashinga anasogea na mpira James Mwashinga anaangalia acheze na nani? Mwashinga James anapoteza mali ile sasa. Libasse Gueye wanaruka sema na mpira sasa, Keletso bila Keletso bila Keletso bila Keletso Matala alikuwa na uoga tu. Keletso Matala Magalwa alikuwa ana uoga tu Keletso Matala Magalwa. Kama angeongeza kasi alikuwa anaufikia ule mpira na angefanya jambo, lakini alikuwa na uoga Keletso Matala. Unagusa tena mpira kwa uzuri sana kumiliki mpira moja kwa moja kwa upande wa Simba. Inaanzisha wa kwanza Ismail Olivia Ture. Ture anasogea mpira tena kwa Ismail Olivia Ture na Bori anazunguka na mpira tena kwa ajili ya kucheza kwa Yusuf Kagoma kwake Ismail Olivia Ture. Anacheza na mlinda mlango wake kwa uzuri kabisa, rusha katika tari Jibril Tanja Kasale Jibo anaiwai mali Libasse Gueye, mwamuzi anamwambia Libasse Gueye umecheza madhambi na hivyo ipigwe faulu moja kwa moja kuelekea katika lango la Simba Sports Club. Alikwenda kucheza madhambi Miraji Hassani Zambo Junior. Anaambiwa ulichezwa madhambi, weka gozi la ng'ombe hapa. Katika zile dakika 4 za nyongeza, tatu zimekwisha katika, imesalia dakika 1. Mashabiki wakiendelea kufurahi burudani, wanaulizana yule ndo anaitwa nani? Anaambiwa anaitwa Libasse Gueye. Okay. Na yule striker refu anaambiwa Osimhen yule wa Msimbazi. Unasogeza mpira kwa uzuri sana kwa James Mwashinga. Anaitambariza kwanza Pipino. Anaweka mpira kwa uzuri sana kwa Miraji Hassani Zambo Junior. Anacheza mpira kwa uzuri sana kwa Marcelo Kanadi. Kwake tena kwa anapoteza mpira. Wanaiwa tena Simba kwa uzuri kabisa David Kameta Duchu kaikata. Ismail Olivia Ture katikata dimba Anis Ali Ura. Ura anazunguka na mpira, Ura anakwenda mpira, Ura anakwenda mpira, Ura anakwenda na mpira Anis Ura anajaribu kucheza mpira kwa uzuri sana mdabuta Nixon Clement Kibabage. Mpira unakwenda mrefu sana unakwenda nje. Mwamuzi anasemaje? Anaambiwa tunakusikiliza wewe. Naam. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika. Dakika 45 za kwanza zimetamatika katika uwanja huu wa Amahoro Stadium hapa Kigali, Rwanda. Hii ni CECAFA Kagame Cup 2026, mchezo wa kundi B, teka magoli striker wa ufungaji Victor Osimhen wa Msimbazi, Jabali Kibaba, Jitu la Mtumba, Ebane Flomali, Ibrahim Doumbia akiwapa uongozi Simba Sports Club. Singida Black Stars wakitoka vichwa chini, moja ikai mbili haikai. Wanaenda sasa kupokea mawaidha na maelekezo kutoka kwa benchi zao za ufundi, nini ambacho wanapaswa kuweza kukiongeza dakika 45 za kipindi cha pili. Half time, Singida Black Stars 0, Simba Sports Club 1. Mimi ni Thadei Cosmas, tukutane kipindi cha pili.